Bwana, nipo na Jonathan Nahimana, mlinda mlango kutokea Namungo huyu hapa. Nazungumza naye mawili matatu, tunapiga story kuhusiana na soka, maandalizi yake kuelekea mchezo dhidi ya Simba Sports, lakini pia maisha yake ya Namungo kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu yeye mpaka hivi sasa ameidakia timu hiyo mechi moja kati ya mechi sita ambazo wamecheza mpaka hivi sasa, na mechi yenyewe ilikuwa dhidi ya Tanzania Prisons, wakaibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Prisons. Oya, Jona, mambo vipi?
Safi, vipi?
Shwari?
Shwari kabisa, namshukuru Mungu.
Mambo yanasemaje?
Poa.
Upo.
Nipo.
Wanasemaje watu wa mkoani Lindi kutokea Ruangwa?
Wapo vizuri, sema bado hawajapata furaha ambao wanatarajia kupata kwa sababu ya matokeo yetu.
Kwa sababu ya matokeo.
Na
Na wewe unawaahidi nini sasa, kwa sababu upo jijini Dar es Salaam, mnajiandaa na mchezo dhidi ya Simba Sports, maandalizi yenu kuelekea mchezo huo yapoje?
maandalizi ni mazuri. Na imani huwa sisi tuna huwa sehemu ambapo tunapandia huwa tunakutana na timu kubwa. Ukichukua msimu uliopita sisi tumeanza vibaya the same. Timu ambayo tumeanzia nayo vizuri ilikuwa ni Azam.
Ambao mlishinda
Tumeshinda 3-1. Kwa hiyo nia na mazumuni, malengo yetu, hii mechi ya Simba inaweza ikatupatia mwanzo mzuri.
ikawapatia mwanzo.
Yeah.
Simba wamekuwa na rekodi bora sana kwenye uwanja wao wa nyumbani huu wa KMC Complex, wakishinda mechi 4 na kutoka sare mchezo mmoja katika mechi 5 ambazo wamecheza. Pengine rekodi yao haiwapi kashikashi yote kwenye maandalizi yenu au haiwapi pressure yote?
Haitupi kashikashi kwa sababu ukitizama mechi ambazo tunachezea na Simba viwanja hususan vya nyasi bandia huwa hatufungani kabisa, huwa tunatoa sare, mambo kama hayo. Kwa hiyo uwanja huu hapa ni kama uwanja wa nyumbani. Ni uwanja ambao tunafanyia mazoezi sana na tunauzoea. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wote kuhusu uwanja, sababu tukichezea hapa, tukichezea Chamazi ni kama tunakuwa tupo nyumbani.
Ushindani wa namba kwenye kikosi cha Namungo upoje? Kwa sababu mpaka hivi sasa umedaka mechi moja tu kati ya mechi 6 ambazo timu yako imecheza. Ushindani upoje unaona?
Ushindani kawaida, unaona tuko magolikipa watatu wenye level moja. Kwa hiyo ni choice ya mwalimu. Hususani mimi msimu huu nimechelewa kuanza pre-season. Nimechelewa kuanza pre-season, kwa hiyo wenzangu wametangulia kuanza pre-season na ndio maana ilikuwa option ya kwanza wenyewe kwa mwalimu kuchagua kama waanze kutumika, lakini mpaka sasa niko sawa, nimesha geni na timu ya taifa, hususani nimepata game time, nimecheza. Kwa hiyo niko vizuri. Nikizani kuanzia muda huu mwalimu anaweza akanitumia.
Mnapokwenda kukutana na timu ambayo timu ya kariba ya Simba, Yanga, Azam au timu nyingine yoyote, kunakuwa kuna maandalizi special tofauti na mechi zingine ambazo mnacheza dhidi ya timu nyingine?
Hakuna maandalizi special sana, japo ni saikolojia. Ni kiakili kwa sababu unacheza na timu ambayo ina mashabiki wengi tofauti na mechi zingine ambazo unakutana nazo kwenye ligi. Simba na Yanga wana mashabiki wengi, watu watakuwa wengi, fujo zile. Kwa hiyo ni mechi ambazo hutakiwi kupanic. Ndio maana nakwambia saikolojia lazima ujijenge kiakili, ujue mpinzani gani unaenda kukabiliana nayo, ana mtu wa ziada nje ya uwanja. Kwa hiyo huwa unajiandaa kiakili sana. Ila uwanjani ni kawaida tu.
Sawa, pengine hizo kelele za mashabiki zinaweza kukutoa mchezoni ama zinaweza kukujenga zaidi?
Zinanijenga. Mimi napenda sana mechi ambayo ina mashabiki sana. Ni nzuri sana kwa sababu ni mechi ambazo nimeshacheza sana, sio leo wala kesho. Hizo tempa nishakutana nazo kwenye timu ya taifa, nacheza na mataifa makubwa, uwanja watu 6,000 umejaa nini. Kwa hiyo ni nzuri kama mchezaji, huwa una feel ukifanya kitu kizuri, umati wote unakuangalia na unapiga mikono.
Umetoka kucheza sasa timu ya taifa, ulicheza dhidi ya Burkina Faso back to back, na kwa bahati mbaya nikupe pole kwa matokeo ambayo mliyapata.
Tumeshapoa.
Sawa, mechi ile imetamatika. Labda experience ambayo uliipata kwenye timu ya taifa dhidi ya timu kubwa kama Burkina Faso imekuongezea kitu gani kuelekea mechi zijazo za ligi kuu?
Amna, unajua nilikuwa na siku nyingi sichezi. Nilikuwa na siku nyingi sichezi, kwa hiyo nimepata hiyo mchezo, nimecheza huko timu ya taifa. Mechi ya kwanza nimeingia half time, mechi nyingine nimecheza mchezo wote. Imenijenga na imenipa confidence ambayo nilikuwa nakosa match fitness. Saizi imenipa fursa ya kuendelea. Sijacheza mechi mbaya sana, tumekutana na mpinzani ambaye yupo juu yetu, lakini na imani confidence ambayo nimepata huku naweza nika apply hata kwenye mechi hii.
Tutafanya vizuri.
Kwenye mechi zijazo.
Yeah.
Sawa, kwenye backline yako msimu uliopita alikuwepo Erasto Nyoni pamoja na Derrick Mkombozi. Kwa sasa Derrick Mkombozi hayupo. Upo na Erasto Nyoni lakini wengine pia wapo akina Hassan Kibailo. Kwa upande wako kukaa pamoja kwa muda mrefu na mabeki wako ama na wachezaji wenzako inakuongeza kitu gani katika mechi?
Bila kuficha siwezi nikasema uongo kwa sababu beki kuna mabadiliko kwenye beki huwa ina take time kusema Erasto Nyoni azoeane na mtu ambaye yupo sasa ambaye ameletewa, tofauti na gisi ilikuwa imeshakuwa pacha na Derrick Mkombozi, na ni beki ambayo imenipa clean sheet nyingi. Ukitizama hata kwenye list ya makipa ambao walikuwa na clean sheet nyingi na mimi nimo, siwezi kusema uongo, lakini na imani na hao wenye wapo pia ni wabeki wazuri na tunafanya muunganiko kingali mechi ya 7. Kwa hiyo kuzoeana sio kitu rahisi, na imani itakuwa sawa tu na ule mwendelezo wa kupata clean sheet utarudi kama kawaida.
Umecheza dhidi ya Meddie Kagere lakini kwa sasa unacheza naye timu moja. Niambie experience ya kucheza na Kagere kwenye timu moja inakuwaje?
Kagere ni very professional kwa sababu ukitizama ni mtu ambaye ana malengo tu, muda wote anafikiria kufunga na kufanya vizuri, na ni mtu ambaye anapenda mazoezi sana. Ni mtu hajatosheka yani, ukitizama na umri wake ulivyo, lakini bado ana matarajio makubwa. Ana matarajio makubwa, yeye muda wote anaongea tu, mimi nataka bado sijaridhika, nataka niendelee. Ni kitu kizuri kuwa na watu kama hao kwenye timu. Ndio maana mimi bado na matumaini na timu yetu. Kuna wachezaji wengi afu experience wameshacheza. Haijalishi tumeanza vibaya, lakini tukishika huwa tutafanya vizuri. Muda hujaenda bado. Kwa sababu ukitizama hata msimu uliopita tumejipata kwenye mechi ya 7.
Sawa. Juzi kulikuwa kuna mchezo mkubwa hapa nchini, dabi ya Kariakoo. Bila shaka uliutazama mchezo wa Simba na Yanga.
Yeah, nimeona.
Kuna tukio ambalo lilitokea kwa upande wa golikipa wa klabu ya Simba Musa Kamara, na mitandaoni watu wanaongea sana. Pengine hivi vitu kama hivi vikitokea kwa upande wenu ninyi magolikipa huwa inawapa picha gani?
Musa Kamara ni goalkeeper mzuri afu goalkeeper mkubwa, ashacheza mechi. Kwa hiyo sidhani kama hiyo situation inaweza kumtoa mchezoni wala kushindwa kuendelea. Ipo hivi, goalkeeper ukishacheza mechi 6 7 kwenye kiwango kikubwa, ya 8 unaweza ukafanya vibaya, ya 8 ya 9. Ipo hivyo. Yaani mpaka uje tena ujipate 10 tena uanze kufanya zingine zote nzuri. Yaani ipo hivyo kwa goalkeeping, lazima itokee. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo ile mistake ambao watu wanasema kwamba ni mistake ambayo alifanya Musa Kamara ni jambo la kawaida kabisa katika mchezo.
ni jambo la kawaida kwa goalkeeper. Goalkeeper ukishacheza mechi 7 bila hujafanya mistake au hujaruhusu goli, hiyo inakujaga kutokea tu.
Au hujaruhusu.
Inakuja kutokea mechi moja utafungwa goli ambayo kila mtu atashangaa. Yeah, kwa sababu unakuwa umejiamini, confidence imezidi. Umeshaona kama una clean sheet kama 5 6. Yaani unakuwa na confidence moja ya hali ya juu. Kwa hiyo inaweza ikatokea mistake ikatokea kwa kipa yoyote hadi Ulaya.
Sawa, kwa upande wako kwenye mechi hiyo hiyo ya Simba na Yanga, huku Diarra huku Musa Kamara, kwa upande wako ni vitu gani ambavyo huwa unajifunza zaidi ukiona wachezaji wa daraja kubwa kama wale wanacheza kwenye mechi moja?
Au sasa ni wapo kwenye daraja kubwa. Ukiwa goalkeeper ambao unaenda kwenye timu ya taifa ni level nyingine. Na sio tu unaenda kwenye timu ya taifa, unaenda kwenye timu ya taifa na unacheza na una perform vizuri. Ni another level. Makipa tupo kwa kujifunza. Sio mimi tu ndo naweza nikaangalia kwenye Diarra. Pako vitu hata Diarra anaweza kaona akasema ule mtu yuko na kitu, pia ukakichukua. Wanasema unachukua mazuri, mabaya unayaacha. Ipo, tupo bado tunacheza na bado tunaendelea kujifunza.
Ni golikipa gani ambaye huwa unamtazama kama kwamba unatamani siku moja umfikie aidha kwa kiwango chake, aidha yuko anacheza ligi kuu ya Tanzania au yuko nje ya nchi?
Amna, unajua kila mtu ana talent yake ambaye Mungu amempa, na kipa wote hatuwezi kuwafanana, quality zipo tofauti. Ila labda mtu unaweza ukasema kama uko na role model wako ambao unafuatilia zaidi. Kwa gisi anavyocheza nini na nini. Na role model mimi siwezi sema eti mimi niko na role model kwa hapa Afrika. Huwa tunaangalia nje ya nchi zaidi, kwa sababu wale wana facility zote. Kwa hiyo huwa unachukua vitu vimoja vimoja, unaingia hata YouTube unaangalia madhaifu ambayo unayo, unaweza kuyafanyia kazi kupitia mtu ambaye unaona. Yeah.
Ni mchezaji gani ambaye huwa anakupa wakati mgumu sana mnapokutana naye kwenye ligi kuu?
Kwenye ligi kuu Sasa hivi mimi sioni mchezaji ambaye ananipa wakati mgumu sana.
Kuanzia misimu iliyopita.
Msimu ya mbele huko kuna ma striker ambao ulikuwa unajua ukikutana nao lazima uwe attention kwa muda wote.
Mfano na
Ukichukua Fiston Mayele, kulikuwa ma striker ambao wamepita kama Laudit Mavugo, Tambwe. Unajua hapa cross hapa kama utoki huyu ikimfikia ni goli. Lakini kwa sasa kawaida tu. Kawaida.
Kwa sasa mastriker sio wakali kama walivyokuwa wale wa mwanzo au vipi?
Siwezi sema sio wakali, lakini quality tu ndo zinazidiana, ambao walipita hapo mwanzo kidogo na sasa hivi tofauti. Kwa sababu mwanzo kabisa ulikuwa unaona striker yani muda wote upo tayari, yani unajua anaweza akafanya chochote. Individual, yani unakuta mtu yuko na vitu vyake binafsi. Endapo hata timu ina sort out, ye mwenyewe anaweza akatoa solution.
Wanazungumza sasa na mashabiki wa Namungo, lakini pia mashabiki wa Jonathan Nahimana ambao wanakufuatilia kutoka Bujumbura nchini Burundi.
Mimi mashabiki wangu wazidi kunisupport tu, najua wananimisi sana kuniona uwanjani, lakini nimerudi niko vizuri saizi, na mwalimu akinipa chance huwa siwezi nikawaangusha. Ndawapa wanachostahili kupewa kila siku, na mashabiki wa Namungo wasikatike tamaa. Wasikatike tamaa kwa sababu timu yao ni hii na tumeshafanya mazuri mengi. Kwa hiyo mabaya madogo tu wasitutupi mkono. Nadhani Namungo ni timu pekee ya daraja la chini hapa kuingia group stage ya Confederation Cup. Kwa hiyo rekodi hiyo tunao na tunatamani tena, bado ligi haijaisha. Malengo yetu yako pale pale. Sisi bado tuna imani. Malengo yetu ni kutafuta top 4.
Mrudi kwenye michuano ya kimataifa.
Yes, bado haijaisha. Bado mechi zikingali. Kwa sababu ligi ukishinda mechi tatu mfululizo, ule ambaye alikuwa juu ule upo naye. Yeah.
Sawa bwana, nikushukuru sana Jonathan Nahimana, lakini pia nikutakia kila laheri kuelekea katika michezo ijayo.
Asante sana, nashukuru sana.
Upite pale Kinondoni pale upate kuku.
Haya, nitapita.
Au sio?
Yeah.
Sawa bwana, haina shida.
Haya, nashukuru.